Wigo wa taifa hili, habari ambazo zinakuhusu ndewe na sikio. Unaweza kufuatilia taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa Facebook at KUTV Kenya. Karibu tukupe taarifa hizi kwa utendeti zaidi. Mimi ni Laban Shaban, naye mtangazaji wa lugha ya ishara ni Vivian Wangeshe. Kaka wawili wamekamatwa kwa tuhuma za kumuua baba yao kijijini Raganga katika kaunti ya Kisii. Mauaji hayo yanasemekana kuwa yametokana na mgogoro kati ya wanahao na baba yao.
Hii ni taswira ya kijiji cha Raganga, kaunti ya Kisii. Wanakijiji wamegubikwa na biwi la simanzi. Familia inaomboleza kifo cha mpendwa wao aliyeuawa kwa njia ya kinyama na kuibua maswali chungu nzima. Mwili wa mwanamume huyo mwenye umri wa miaka 69, Christantus Otwori, aliyekuwa amepotea umepatikana ukiwa umekatakatwa na kutupwa kisimani. Ripoti ya upasuaji inaonyesha kwamba aliuawa. Wana wake wawili wa kiume wamekamatwa kwa tuhuma za kutekeleza mauaji hayo. Mary Moraa, binti ya marehemu, amesema kwamba aliondoka nyumbani asubuhi kuenda kuchuna majani chai akiambatana na ndugu zake, lakini waliporudi hawakumpata baba yao. Moraa aliingiwa na shauku alipoona nguo za mwenda zake na kibuyu cha kuchotea maji kikiwa kando ya kisima.
Tunaenda kuchuna chai. Baba alikuwa anaenda kupalilia shamba ingine karibu hapo. Tulimwacha kwa nyumba kama anavaa gumboot. Tukaenda, venye tulimaliza kuchuna chai, tukarudi, kurudi nilikuta kisima iko wazi, ndoo ya maji iko hapo na kuna nguo za kufua zilikuwa hapo kando. Sasa venye niliangalia kwa kisima sikuona, nikaita anko yangu akaangalia, venye aliangalia pia hakuona. Tukaita mtu wa kisima kuingia ndani, tukakuta baba ako ndani.
Elisha Omare, jirani ya mwenda zake, kadhalika amekashifu kisa hiki.
Hili maneno ilifanyika inazitoa watu Raganga yote, hata kina mama wanashtuka, wazee, watoto. Hii maneno mbaya.
Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisii, Bwana Francis Kooli, amedokeza kwamba mwanzoni kisa hicho kilidhaniwa kutokana na kuzama maji, lakini inavyoonekana hali sivyo ndivyo.
The old man was found dead, who went missing, and later it was found that the old man was in a borehole, and later the information that came was drowning. That was the first initial report that came, but after our investigations we realized that the old man, after post-mortem results, the old man was murdered.
Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti mjini Kisii. Ojwang Mariam, Runinga ya KU.
Waulize Waswahili watakuambia.